Ya Mishahara na Marupurupu kuongeza mishahara ya wawakilishi wadi bungeni kwa shilingi 10,000. Wabunge hao sasa wamesema pesa hizo hazitoshi. Leo tukiwa jijini Nairobi tumepata maoni ya Wakenya kuhusiana na nyongeza ya mishahara hiyo. Tupate kauli zao.
Huku wawakilishi wadi wakitaka nyongeza ya mishahara, haya ndiyo maoni ya Wakenya.
If we come up with the initiative of adding MCAs an increment of payment, I don't think it will be possible. Actually, tunaenda tu kuharibu, maneno yanaenda kuharibika. Sasa we should focus on how we are going now to make the economy of the, like, to balance how the economy is rather than increasing maybe the mshahara ya MCA.
Mi maoni yangu, juu wao ndio wako huko chini kabisa, huko kwa wananchi, ndio wanafaa waongeze juu wao at least wako contact na wananchi sana kuliko hao wengine.
I don't see whether they are not supposed to be added for the time being. We can give them like another one year so that we may see what they are going to do for us. Lakini ni mzuri tuwapatie time mzuri kama around we give them around another 6 months. Tuone vyenye finance bill kwa sababu imepitishwa, tuone vile watatufanyia.
Si ndio? Sababu hakuna kitu amefanya kwa saa hii. Si unajua mtu hupanda ndio anavuna. Sasa hiyo ndio sababu wasiongezee kwa saa hii. Hatujaona ni nini wame bring saa hii. Si kupokea tu. Kuna kutoa na kupokea, si ndio? Saa hii wanataka wapokee na hawajafanya chochote, si ndio? Kwa hivyo wasiongezewe.
Stas Mutinda, sahii maisha imekuwa ngumu sana, hata wakiongezwa tunazidi na kuumia. Hata sahii makazi mingi, kazi hatuna, tunakaa huku bure, hakuna kazi. Kwa hivyo hiyo ya kuongezwa hiyo hapana. Kwa saa hii hajafanya chochote, hata hatumuonangi, sijui alipoteleanga wapi. Hakuna kitu kama hiyo.
Aya, uchumi imeshoot, imepanda sana. Sasa unajua the moment wakiongezewa, economy bado itapanda tu. So unaona hakuna haja.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya, wengi wao wakipinga vikali nyongeza ya mishahara. Juliet Chepkoech, Look Up TV.